Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, bana, msanii Alikiba ameachia video ya nyimbo yake mpya ambayo amemshirikisha msanii Tommy Flavour. Ngoma inakwenda kwa jina la Huku. Sasa liliki video hii imeachiwa asubuhi ya leo na nimetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimependa ubunifu ambao umefanyika kwenye hii video na kitu ambacho nadhani pia kimewa surprise watu wengi. Wahusika kwenye video hii ni watangazaji wa channel au wa media tofauti. Hapa nazungumzia kuna media kama tatu ambazo nimeziona humu ndani au wahusika wake nimeona humu ndani wamehusika. Media ya kwanza ikiwa ni Clouds, lakini pia nimeona kuna East Africa Radio, lakini pia kuna Wasafi, japo hapo kwenye Wasafi haikufanyika kama ambavyo ilifanyika kwenye hizi media nyingine, nikimaanisha kuwa kwa East Africa walienda hadi studio pale wakarekodi wakiwa studio kwenye studio za East Africa Radio, lakini pia kwa Clouds walienda kwenye studio za Clouds wakarekodi, lakini ilipokuja kwa Wasafi hawakuenda kwenye studio za Wasafi, as you know, masuala ya utimu Alikiba na Wasafi na vitu kama hivyo. Sasa ila kwa Wasafi ametumika mtangazaji Lil Ommy, yeye akiwa kwenye gari akiwa anaisikiliza hiyo video. Sasa nimeona baadhi ya comments watu wakiuliza kwa nini hamkuenda kwenye media house ya Wasafi na mkarekodi kama ambavyo mliweza kurekodi mlipokuwa kwenye hizi media nyingine East Africa, Capital Radio napo walienda na vitu kama hivyo. Lakini tukiachana na hayo yote, ubunifu ni mkubwa sana. Nimeona dancers ambao wametumika kwenye hii video. Unajua sasa hivi dancers wanatumia mitandao ya kijamii vizuri sana ili kuweza kujipatia vipato vyao, lakini pia huyu dancer ambaye ametumika kama main character kwenye video hii ni dancer ambaye amejipatia umaarufu. Huyu jamaa alikuwa na dance kwenye moja ya sehemu ya starehe hapa Bongo, na amejipatia umaarufu kwa uvaaji wa mavazi ambayo amekuwa akivaa kama traffic na vitu kama hivyo kwenye baadhi ya shows. Sasa hivi naona anafanya kazi kwa ukaribu sana na Marioo. Sijui kwa sababu ya labda Chino Wana Mani sio official dancer wa Marioo, labda una ameongezwa kwenye ile list na vitu kama hivyo. Sasa video inavyoanza tunamwona Meena Ally akiwa amesimamishwa na huyu traffic ambaye ni dancer, na wanaelekea Clouds kwenye ofisi zao, na baadaye ana dance mshikaji kidizani kama wanacheza wote, lakini pia kuna watangazaji wengine hapo. Na tukiachana na hiyo scene, kuna scene nyingine hapa ni nazungumzia wakiwa wanaenda EFM, ambapo EFM kama mnakumbuka vizuri kuna yule conductor ambaye alijipatia umaarufu kwa kujirekodi akiwa kwenye daladala akiwa anacheza akiwa anawaburudisha abiria ambao wamekuwa wakihusika. Yule jamaa sasa hivi yuko EFM, amegiwa pale mchongo na Majizo. Sasa yeye naye ni moja ya makondakta kwenye basi hilo la EFM, so design kama akawa wanatoka fulani wanacheza na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna scene moja nimeiona hapa ya hawa jamaa dancers ambao yes wakiwa wanacheza. Sasa mimi ningependa nione comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na ubunifu huu ambao umefanya na Alikiba pamoja na Tommy Flavour, unaupa asilimia ngapi? Lakini kwa hivi ambavyo wamefanya wao kwenda kwenye media houses hizi Wasafi FM, Capital Radio pamoja na East Africa, unadhani ilikuwa sawa? Lakini pia kwa kile kipande ambacho Lil Ommy amehusika, kwa sababu hawakwenda kwenye media house ya Wasafi kama ambavyo waweza kufanya kwa East Africa na hizo nyinginezo, unadhani kwa vile ambavyo wamechukua ile clip Lil Ommy akiwa kwenye gari na kujirekodi akiwa anaimba ilikuwa poa, au nadhani kulikuwa kuna haja na yenyewe kwenda Wasafi pale wakajirekodi na vitu kama hivyo? Yes, dondosha comment yako hapo chini na utuambie, lakini pia unaionaje ngoma hii pia Alikiba akiwa amemshirikisha Tommy Flavour. Hii ni PMTV, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow kupitia page yetu ya Instagram ukiandika PMTV TZ umetisha sana. Mimi naitwa Nicky Tozi, nenda kwenye Instagram kanifollow pale.